اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, popote pale mlipo wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, na hata wale ambao ndio mnaingia na mmekutana na chaneli yetu muendelea kufuatilia vipindi vyetu adhimu, basi tupo tena katika mwendelezo wetu kama kawaida yetu. Watukufu wa Islamu, tupo katika kusaidiana kwa majambo mbalimbali, majambo ambayo yaweza ikawa ni sababu ukasikia ikawa ni sababu ya nusura kwako, na hata kama isipokuwa sababu ya nusura kwako wewe, ikawa ni sababu ya nusura kwa ndugu zako au jirani zako. Naam, kwa sababu sisi sote ni wagonjwa watarajiwa. Yani tutakosana siku tu za kuumwa, lakini sote sisi twaumwa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio haumwi. Naam, sasa kwa ajili hiyo ndio maana tunakuwa tunarudi mara kwa mara katika vipindi na kuendelea kuvifanya hivi vipindi kwa faida ya sote. Wewe unayesikiliza wapata faida, na hata kama upati wewe, mwingine atapata faida. Watukufu wa Islam, siku ya leo kuna dua nataka niwasomee. Dua hii ya maneno ya Mwenyezi Mungu, ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya yametengenezwa kwa utaratibu mzuri sana. Basi miongoni mwa majina ambayo nitakayotaka kuwasomea katika haya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, liko jina moja ambalo hilo jina kama utalirudia sana, basi itakuwa ni sababu ya kufunguka kwa majambo yako. Na wale ambao wasiojua kusoma, basi itakuwa ni sababu, wakisikiliza itakuwa ni sababu ya kufunguka, aidha kimaradhi au kihali yoyote ile. Wewe sikiliza hizi dua. Wallahi ndugu zangu wapenzi watukufu, amna kitu kinachonipa faraja na furaha mpaka mnanikuta kila siku nakuja hapa nasoma na post hivi vipindi, nasoma dua na post hivi vipindi. Subhanallah, hamjui tu furaha niliyokuwa nayo ndani ya nafsi yangu. Furaha ya kwanza ambayo inayokuja ndani ya nafsi yangu si kitu kingine, pale nimeposti dua alafu mtu kaisikiliza ile dua kwa baraka ya Qur'ani na utukufu wake, basi Mwenyezi Mungu huyo mtu akampa shifa. Allahu Akbar. Huwa najisikia raha kweli kweli, bila kujali yule mtu kanipa nini, ile kuniambia bana mimi nimepona, basi huwa mimi ninafurahi. Na kwa nini nakuwa nafurahi? Na hali ya kuwa mtu asema tu Maalim Shabani nimesikiza dua nimepona, najua kama hasa hasa wale wenye mashakili ya kishetani. Sikia mtu kichwa cha muuma, aenda hospitali, kichwa hakipoi, akimeza panado, sijui akimeza kidonge gani, kichwa hakipoi. Naam, akipigwa sindano ugonjwa huo hausikii. Kapita mtandaoni, kakutana na dua ya Maalim Shabani, kasikiliza, Allah kampa shifa. Subhanallah. Mimi jambo la kwanza, furaha yangu nachofurahi, najua tayari mashetani wameshatandikwa, na wale wanga ambao waliowatuma wale mashetani kuja kuchezea huo mwili wako watakuwa tayari na wao washapata habari kwamba mwili ule si mwili tena wa kuchezea. Kwa sababu hiyo furaha yangu ya kwanza tumewachezesha wanga. Hamna watu nawachukia kama wanga na wachawi. Naam. Hata wewe kama unaniangalia sasa hivi ni mwanga, jue kwamba wewe mimi nakuchukia wewe mwanga, kama ni mwanga kweli. Mwenyezi Mungu akuongoze ufe usiwe mwanga, ufe usiwe mchawi shekhe. Huko hakuna rushwa mbele ya Allah.
Munkari wa nakiri hawapokei rushwa shekhe, kama binadamu kusema utapitia huku utapitia huku utapitia huku jambo lako lita. Munkari wa nakiri malaika hao. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anawasifu katika Qur'ani malaika ghiladhun shidadun la yaasuna Allah ma amarahum, wakali wana nguvu wala hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile analoamrisha. Allahu akbar. Sasa we kama ni mchawi, kama we ni mwanga, acha kuroga, acha kuroga. Na lakini insha Allah, Allah akiendelea kutupa pumzi, mtadhalilika nyinyi wanga, mtadhalilika na muendelee kudhalilika, muwe wanyonge kabisa. Mwenyezi Mungu awashughulikie, hawape haki yenu. Hasa kwa ajili hiyo furaha yangu ya kwanza ndugu yangu mtazamaji, ile hali ya kusikia mgonjwa kapona, najua tayari mwanga tayari roho ishakaa hivi, kwa sababu ule uchawi wake na yale majini yake aliyowatuma kwa yule mtu aliyosikiza dua tumeshayatengua na tushayabamiza. Akanunue tena uchawi mwingine, na uchawi unauzwa. Sasa huwa nasikia furaha hiyo. Ndio maana kila dua nikiona dua hii nzuri, basi huwa napenda dua hiyo kuja kuisoma, ili na wewe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji. Hii dua niliisomaga siku moja, kuna mgonjwa, lakini nilipofika kuna sehemu hapa panasema ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haya. Kuna sehemu moja katika hii dua inasema ya mu'tiya almasulati. Yani hii dua ili neno linasema hivi, ya mu'tiya almasulati, ewe mwenye kumpa yule mwenye kuomba. Allahu akbar. Ya mu'tiya almasulati, ewe mwenye kumpa yule mwenye kuomba. Tutakuja kukutana nalo. Hebu funge mlango, shatuharibia pozi hapa. Ya mu'tiya almasulati, naam, ewe mwenye kumpa yule mwenye kuomba. Allahu akbar. Tutakuja kufika ndani mwemo, tutakutana nalo hilo neno. Basi neno hilo nililirudia mpaka yule mgonjwa kipindi namsomea alinyanyua mikono namna hivi. Kwa sababu nilitia nia, nilimwambia ya Rabbi, wewe mwenye kumpa mwenye kuomba, naomba umdhalilishe huyu shetani sasa hivi, mdhalilishe kisawa sawa, ikiwezekana muangamize, muue kabisa. Mpaka mtu alinyanyua mikono namna hivi. Sio mchezo shekhe. Hiki chuma sio mchezo. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, twende kama itafika mwisho insha Allahu taala tutaimaliza, na kama itakopo imechukua muda mwingi sana tutaikata kati, tutakuja kumalizia kipindi cha pili insha Allahu taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dua nyendo hii hapa, kaa kwa adabu na we isikilize. Nyosha miguu yako kuelekea kibla. Na vaa stara kama ni mwanamke, usikae kichwa wazi. Kama ni mwanaume tia udhu, kaa vizuri, na kama pia mwanamke tia udhu, kaa kwenye kitu kisafi, sehemu tulivu. Kama si ikiwezekana kaa mbali na watoto, tia nia, isikilize hayo mashetani na hivyo vinavyokusumbua kwa idhini yake Allah. Allah ataleta kheri na shifa kubwa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah.
Hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. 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 Unaweka nia yako hapo ndugu yangu, kila lenye kukusibu, mwanga, mchawi, sahir, hasidi anakusumbua, weka nia yako hapo, mwambie ya Rabbi, kwa dua hii ninayosoma, ubaya huu aliotuma kwangu, Rabbi urejeshe kwake, umtafune kama mara 10 ya vile unavyonitesa mimi. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yake Allah katika kila jambo ni muweza. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Min hamzihi. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi khairil asma'i. Bismillahi rabbil ardi was samai. Bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifaa. Bismillahi alladhi biyadihi shifaa. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un wala da. Bismillahi alladhi ma'a ismihi summun wala da. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu kama hamidta bihi nafsaka wa ad'afa ma hamidaka bihi alhamidun. Walakal hamdu kama anta ahlu. Subhanaka Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratin mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. واغفر لنا فيما مضى واحفظنا فيما باقي، واحفظنا فيما باقي يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمة يوم الحشر والنشر سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بعدد كل شيء معلوماتك. وصلى على جميع الأنبياء، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. اللهم يا رب الناس أذهب الباس اشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم ارفع عنا كل تعب شديد واكفنا من الحد والحديد والمرض الشديد واجعلنا نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك، وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من حراستك يا ذو الجلال والإكرام وتأييدا من تأييدك يا ذو الجلال والإكرام. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, nimetumia mazungumzo muda mrefu sana, hatimaye dakika zimekwenda kweli kweli. Hii dua inakwenda inaendelea, ni ndefu, lakini insha Allahu taala wewe sikiliza hicho tulichokipata kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala. Fata utaratibu hiyo kama tulivyoelekezana, Allah subhanahu wa taala atakufungua wewe mja wa Allah subhanahu wa taala. Natamani na nasikia furaha ukisikia watu wote wako furahani, wamepona, wamekunjukiwa na matatizo. Allahu akbar, nasikia furaha kweli kweli. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, sikilize hiyo dua kwa idhini yake Rabbu Jalla Jalalu, Allah subhanahu wa taala atakusimamia katika jambo lako. Leo tumewaletea ibtalu sihr, mashaallah. Ibtalu sihri tumewaletea na kashkashi, hiki kinaitwa ni chuma. Allahu samad. Nikiwaambia hiki ni chuma sio utani. Hii ni kashikashi sihiri, fagia fagia hii inaitwa. Sijui vitu natembewa mwilini, chukua kashikashi sihiri tumia. Kwa sababu hii kopo uzito wake ni lita nzima. Ukiipima iko na uzani unapata kilo 1.25 uzito wake. Naam, sasa hii unaipiga hii muda wa siku mpaka unamaliza tuseme likopo. Alafu hiyo sihiri inayoendelea kukutembea, sijui mara gesi, sijui mara kitu gani, inajizungusha zungusha tu, mara inajigeuza vidonda vya tumbo, mara inajigeuza sijui pressure. Tumia hicho chuma hicho Kwa uwezo wa Allah, na kitachuma, kwa sababu mambo yake yanayofanya ajaban. Na uwezi ukubali mpaka pale utakapotumia ndio utajua. Ndugu yangu wewe ambaye unahitaji kashkash, njoo chukue hii kwa ajili ya vifungo. Mashaallah, nzuri sana. Umefungwa na vifungo vya uchawi, shekhe, chukua hii kashkash, tumia, utaona habari zake. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Wallahi nawapendeni kwa ajili ya Allah. Tuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.